Bado haijaiva.
Nyama ni
Nyama shehe.
Nyama imeshaiva, tumeongeza maji kwa ajili ya kuchemkia sasa hivi.
Hivi vizuri bana, sio wasichana wanakuja kula tena manyama mabichi.
Wapi?
Sijaripoti.
Nipo mwenyewe. Sio kwamba yote atayajua lazima wengine
Kwa
Kwa vile ndio bado
Ishi.
bado.
Tunaunga jioni hivi.
Unaunga jioni kumbe?
Ah, basi sema hivyo ati. Inatakiwa ni kuondoa hii layer katikati kidogo basi. Sasa kupitia kozi hii nani commandant, tuendelee kufanyia usafi, tusiruhusu miti kuja juu.
Ndio sir. Ndio sir. Ndio sir. Ndio sir. Ndio sir.
Katika vipindi vile vya utulivu tulivu, watu wachimbue visiki hivi, eneo liwe safi zaidi.
Ndio sir. Ndio sir.
Kwa sababu bado hili tunataka hamu yetu tulifanyie kazi.
Ndio afande.
Sisi tumeona kwa ile hali kamili bado iendelee kuwepo.
Ndio sir.
Tusiruhusu miti mingine kuota ndani yake.
Ndio afande.
Tusiruhusu. Kwa sababu mipango hiyo tunayo bado haijakata tamaa. Tumo tukitafuta wawekezaji tukakuja kukaa tukazungumza nao hapa tukawekeza hapa.
Ndio afande.
Kabisa kabisa. Kuna swala la nani hapa? Nani yuko sawa? Tuendelee bana.
Ndio sir.
Inaonekana kwamba kinaweza kutusaidia kihuishe.
Ndio sir. Ndio sir.
Tusikubali kapotea.
Ndio sir.
Kama hili jengo tulifanya kwamba tufanye marekebisho hii mesi.
Hapana, hii huko ya wakufunzi ya wazee maofisa.
Mesi tuweze kuona, tuweze kuomba serikalini, lakini tutajipanga sisi wenyewe kisha kwamba inapata baraka iweze kufanyika vizuri.
Ndio sir. Ndio sir.
Ndio kusudio la mesi liwe.
Ndio afande.
Basi yule mtu wetu wa madafu vipi mama? Nimeshachukua. Karibu. Pole sana. Pole sana. Haki naona hali ilibadilika bana. Naona mambo haya yanakuwaje tena.
Bilali.
Sawa bana.
Vipi?
Sawa mchaungu.
Marahaba, vipi hali?
Salama bana.
Unaendeleaje sasa hivi?
Afadhali hapo.
Haya, Mungu atakusaidia inshallah.
Chakula chake kiko wapi sasa? Pewa chakula chake bwana.
Ndio naendelea na vipimo afande, kuna chakula kishakuja.
Anawekewa chengine. Akishakuja?
Kwa hiyo endelea na vipimo.
Sawa sawa sawa. Okay. Maana ndio basi vizuri. Tumwombee dua tu mambo yakae sawa sawa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haki unajua tena. Binadamu kuumwa ndo tumeumbiwa kuumwa.
Sawa kabisa.
Mtihani yake Allah.
Vipimo hapa mnatoza nini nyinyi madaktari katika mambo ya kupanda vipimo? Kipimo cha sukari mnacho?
Nishapima sukari afande.
Pressure?
Pressure kapima.
Aha. Pressure yake iko sawa?
Baadhi ya
Imepanda kidogo ya juu, imepanda kidogo pressure.
presha imepanda kidogo.
Sio sana, sio sana.
Pana hilo
Baadhi ya vipimo ndo hatuna hapa, kama wingi wa damu, vipimo havipo mpaka sasa hivi.
Mkojo anatumia nini? Microscope ile. Au inakuwa tofauti?
Zipo na zile dipstick zile wanatumia.
Kwenye mkojo?
Na stick fulani hizo wanatumia.
Kuna stick microscope pia zote tunatumia.
Kwenye mkojo eh?
Na
Na zile dipstick zinapatikana kwenye pharmacy kubwa kubwa.
zinapatikana.
Unauzaje bei zake?
Bei zake sina uhakika zaidi, lakini zinapatikana nafikiri.
Nani ndio kuna pharmacy hapo? Kutoka hapa tutapitia hospitali pale.
Ndio sir.
Mganga nani hapa? Tenda. Mganga nani hapa?
Wa hapa zamu na hapa
Ndo amefiliwa.
Eh?
Ndio waliofiliwa walikuwa zamu leo.
Hamna mtu leo kama.
Wapo wanafunzi maana katika sisi wanafunzi ndio ambao tuko kule na kufanya vipimo, lakini
Wewe ni mwanafunzi?
Ndio afande.
Na wewe ni mwanafunzi?
ndio afande.
Sawa. Ameagiza kifanyike kitu haraka sana ili kuwe dawa humu ndani. Lakini
Sana kwa ushirikiano. Asante.
Asante.
Kamati ya afya anasema.